Hata kuwepo kwa sababu yes, tunaendelea na mazoezi na wachezaji ambao tunao sasa hivi. Kuna baadhi ambao kusema kweli walikuwa hawaji zoezi, lakini wanarudi na kabla watarudi kabla ya mashindano tutaenda kuanza. Ila tu na unajua sasa hivi kuna mchakato wa usajili unaendelea. Kwa hiyo kuna vijana wanakuja wanacheki kubahatisha nafasi zao kama wanaweza kukubaliwa kujiunga na sisi. Kwa hiyo niseme tu tuko vizuri kwa maana kwamba hatuna majeruhi wapya na kikosi kinaendelea vizuri, ila na niseme vile vile tuko busy sana na hiyo michakato ya usajili ambayo najua unataka kujua, lakini nikwambie tu tumekamilika, mtatangaziwa rasmi msemaji wetu. Yeah, huyo tuko naye kama mlivyomuona anafanya mazoezi, lakini niwaambie tu muda mwafaka ukifika mtatangaziwa rasmi kwamba amekuwa mchezaji wetu wa kujiunga. Lakini mimi niwaambie tu wapenzi wa Simba kwamba kuna habari nyingi nzuri sana zinakuja. Wawe na subira. Kufuatilia mpira anaweza kujua mtu kama Wawa for sure, sio kwamba mtu wa kuja na kufanya trial. Wawa ni mtu wa kuja na kujiunga rasmi. Lakini unajiungaje rasmi? Lazima kuna michakato hapo, cheki afya yake, yuko fiti, anaweza kutrain vizuri. Lakini sio mchezaji ambaye kama unavyosema unafanya trial. Lakini kwa sababu tunaenda kuitengeneza Simba iliyo bora zaidi ya msimu uliopita. Kwa hiyo ndio maana kuna vitu kama hivyo vinaendelea. Mimi ni kuombe tu na niwaombe wapenzi wetu wawe na subira. Watatangaziwa kwa mambo. Hiyo mimi niseme msemaji wetu vile vile atawaambia rasmi. Lakini kwa sababu mpaka umeisemea ina maana kuna kitu umeshaona mpaka unajua kwamba amejiunga na Simba. Lakini na mimi kwenye mipaka yetu ya kazi na nafasi yangu, lakini kuna vitu ambavyo ni vya msemaji wetu kuvizungumzia. Lakini kikubwa cha kuambia wapenzi wa Simba, yani Simba inayokuja itakuwa bora maradufu ya hii